Kwa hivyo mkitaka mama biashara zenu ziende juu,
If you want your business to proceed, ladies,
shikeni kazi ya kueneza Injili
do this work of spreading the gospel
kwa mali zenu.
with your wealth.
Mwige wa mama hao hao.
You emulate these ladies.
Useme walitolewa pepo wakafanya kazi.
You say the devils were cast out for them to work.
Na nyinyi leo na waomba muingie kazi hii.
And you today, I'm asking you to get into this job.
Kama hujaingia kazi hii, hujaingia kivipi?
If you have not entered into this work,
Unaambia
how haven't you entered? You tell me.
huduma, kuhudumu si siku moja, kila wiki ndani ya huduma.
This ministry, ministering is not for one day. Every day we say the ministry.
Kuhudumia Bwana Yesu.
To minister the Lord Jesus.
Bwana Yesu wa leo katika mwili ni hawa mnawaona hapa.
Today is Lord Jesus in flesh. And these ones you're seeing here.
Ni hawa mnawaona.
These ones you're seeing here.
Katika Yohana anasema ampokeaye mtu yoyote ni mtumaye mimi.
In John it says, whoever receives any man that has sent out, Jesus says, then he receives me and he receives the Father.
Yesu anasema ananipokea mimi na anapokea Baba. Kwa hivyo nyewe wa mama, mhubiri yuko vipi?
Therefore you ladies,
Hayo ni yake.
however the preacher is, it's up to him.
Mama mwanzilishi alipokea wahubiri wa kila aina,
A founder mother received every type of preacher
hata pikie chai na kila kitu
and make tea for them and everything for them.
anao tu hata leo.
She had them. And even today,
Kwa hivyo huwezi kumshinda mama mwanzilishi kwa sababu alipokea kwanza mtu aliyotumwa na Yesu, tena si mmoja.
therefore you can never defeat the founder mother. Because she received first, one was sent by Jesus. And that was not only one.
Akapokea Yesu mama, tena akapokea Mungu.
She received Jesus also. And then she received God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mkiwa Tanzania, angalia mtu wa Yesu ni yupi.
While in Tanzania, now look, who is the man of Jesus?
Mtu aliyetumwa na Yesu hakukwazi,
One who was sent by Jesus cannot offend you.
hakubandiki mizigo.
He cannot heap burdens upon you.
Utamtambua mizigo yake ni mororo, tena mizigo yake ni miepesi.
You will know that his burdens are very light. And his burdens are very light.
Ukimwona na mizigo mizigo, waambie amen.
If you see him with burdens which are so heavy, tell him. Amen.
Msifanye kazi ya Mungu kibarua, ndugu zangu.
Don't do the work of God as a casual laborer here.
Ishikeni kama ni huduma yenu,
Hold it being your own ministry.
wa ndugu kwa wadada, na Mungu wa amani atabariki kazi zenu na riziki za kila aina kila siku.
Brothers and sisters, this God of peace will bless your works and every type of subsistence every day.
Hallelujah.
Hallelujah.
Zaburi.